Kazi inafanyika. Mimi binafsi kama mkuu wa wilaya ambaye ndio msimamizi pia wa shughuli yoyote ile ndani ya wilaya yetu ya kiserikali na ya kijamii, naweza kusema nimeridhika kwa kiwango kikubwa na utendaji wa taasisi yetu hii ya custom kwa jumla, sio TRA peke yake, lakini na zile idara zote za hapa. Kuna TFDA, kuna watu hapa wa mazingira, kuna watu wa uhamiaji na kuna polisi, kuna wenzetu wa kila aina hapa ambao kuhakikisha kwamba kila kitu kipatikana hapa kinakwenda vizuri. Kwa hiyo nashukuru. Kama mlivyoona magari hapa yamekuwa mengi, na kama alivyozungumza manager, ukipitisha magendo na kifaa kilichopitisha magendo na chenyewe tayari ni nini? Ni magendo. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya magari hapa yametaifishwa bila hata kufuatilia mengine, lakini mengine labda yamekiuka taratibu moja au nyingine. Kwa hiyo itategemea yule mtu kama atajitokeza kwa wakati ule ulioko kwenye sheria anaweza akalipia, ama asipojitokeza kwa wakati amelitelekeza. Kwa hiyo hakuna njia, inauzwa kwa mnada, na minada ya TRA sasa hivi ni online, ni minada ya wazi. Kwa hiyo usije ukaja hapa ukadhani kwamba kuna dalali atakemea hapa kila siku kuona namna gani, kwa sababu watu wanapiga sana simu wakitaka kuuziwa, wengine simu, wengine vitu fulani. Lakini nirudie tu kusema kwamba licha ya kwamba tumekamata haya magendo, bado haijawa mwarobaini. Bado kuna watu wanajitahidi kupitisha pitisha.
Kama alivyosema kwamba tuna magari zaidi ya 4 ambayo yako mtaani kuhakikisha kwamba vipenyo vyote vile ambavyo vinatumika kuingizia magendo sisi tunadhibiti, na kama mlivyoona wale akina mama wale pamoja na wengine tuliitana, tulikaa nao katika session kama tatu hivi kuwaelimisha juu ya athari za magendo. Wale wameelewa sasa, wanapitisha hapa. Kwa hiyo sasa hivi tunakusanya kodi vizuri kabisa. Lakini cha tatu ni kwamba sasa hivi tunatafuta taarifa nyingi sana za hawa ambao wanashughulika na magendo. Bado wapo wanaofanya, na ndio maana tunakamata kila siku, hata jana tumekamata. Kwa hiyo tunawasihi wale wote ambao wanashughulika na magendo, hii biashara waachane nayo, kwa sababu sisi tutaisimamia kwa viwango vyote 100% kuhakikisha kwamba hakuna magendo ambayo yatakuwa yanapenya, yawe ni magendo ya mafuta, yawe magendo ya icing sugar, yawe magendo ya sukari, yawe magendo ya majani, mirungi na vitu vingine vyote ambavyo vinaletwa hapa kinyume na taratibu na kanuni na sheria. Hivyo vyote tutashughulika navyo, na kama nilivyosema, tunashirikiana na taasisi zingine zote za serikali kuhakikisha kwamba swala la magendo katika mkoa wetu wa Kilimanjaro tunalitokomeza.
Winifrida Peter Kimario, nilikuwa mfanyabiashara wa magendo mzuri sana, lakini baada ya kushauriwa na maafisa wa TRA wakanishauri nisiwe ninapita tena porini, niwe naingia ndani kulipia. Kwa hivyo sasa hivi nafurahi kwa ulipiaji wangu, ninalipia na nasaidiwa, nikiwa napungukiwa na hela hata kidogo ninasaidiwa. Kwa hivyo ndio maana unaniona sasa hivi nafanya biashara vizuri, nalipia vizuri na afya imekuja. Nashukuru Mungu.
Hali ilikuwaje mwanzoni?
Mwanzoni nilikuwa nanyanyasika sana, mara ukute huko porini, umeingia hata huko mtaroni unajificha na mzigo wako, ukikamatwa unataifishwa, hata tulipii. Tulikuwa hapa biashara sukari nini. Lakini nilikuja kushauriwa na maafisa wa TRA, nikaja ninaingia ndani sasa nalipia mzigo wangu kwa furaha sasa hivi.